Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji na Uwezeshaji, Dr. Mary Nagu amesema kuwa Watanzania wanao uwezo wa kushiriki katika biashara kubwa za uwekezaji kama wa mafuta na gesi, na anashangazwa na watu wanaobeza uwezo wa wafanyabiashara wa Kitanzania katika uwekezaji. Dr. Nagu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano mkuu wa 15 wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF uliofanyika jijini Dar es Salaam leo na kuhudhuriwa na wanachama na viongozi wote wa TPSF.
Ninavyosikia mtu mmoja mmoja anasema Watanzania hawezi kushiriki kwenye gesi, mimi mwenyewe sielewi kama ninyi msivyoelewa. Na nataka kuhakikishieni hawa watu wameanza kuelewa na mindset yao imeanza kubadilika. Kwa vyovyote vile ninawaona jinsi walivyokuwa na jinsi walivyo sasa hivi. Kwa hivyo tutakwenda tu pamoja. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kutekeleza mikakati na programu mbalimbali za kukuza sekta binafsi kwa lengo la kuhakikisha kasi ya maendeleo ya sekta binafsi inaongezeka, sekta binafsi inakuwa na sauti moja na kuimarika katika sekta zote.
Kabla ya kumkaribisha Waziri Nagu, mwenyekiti wa bodi ya TPSF Dr. Reginald Mengi alimfahamisha Waziri Nagu kuhusu kero za Watanzania ambao ni wafanyabiashara wawekezaji juu ya kauli za baadhi ya viongozi wa serikali kwa kutoa lugha ya dharau dhidi yao.
Viongozi wengine hawadhani tuna uwezo. Tunasikia kwamba sisi tuna uwezo tu wa kuuza juisi. Sasa Mheshimiwa Waziri, hilo ni tusi. Hilo ni tusi. Unaposema hadharani kwamba hatuna uwezo, hata pale ambako tunatafuta wabia kutoka nje wanatuona ovyo.
Aidha, Dr. Mengi ametaka swala la rushwa liendelee kukemewa vikali na kupigwa vita ili kuondoa vikwazo katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta binafsi katika kuleta maendeleo ya taifa.
Kinachotusumbua ni pale ambako tunaona kwamba inachukua muda mrefu sana kuchukua hatua, na mara nyingine tu hatua hatuzioni. Kwa hivyo tunaomba ujumbe wetu kwa serikali, tuangalie tena hili swala la rushwa kwa undani wake.
Tuendelee na Kurasa. Kiwango cha maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi nchini Tanzania kimeanza kushuka na kufikia wastani wa asilimia 5.1, ambapo idadi ya watu wanaoambukizwa ugonjwa huo kwa mwaka nayo ikishuka na kufikia watu 70,000 kutoka kiwango cha awali cha watu 170,000. Mkurugenzi wa sera, mipango na utafiti wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Tanzania TACAIDS, Dr. Raphael Kalinga amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kwamba hali ni tofauti kwa wafungwa na wafanyabiashara ya ngono ambao maambukizi mapya yamekuwa yakiongezeka na kufikia asilimia zaidi ya 40.
Takwimu za mwaka huu zinaonyesha kwamba wanawake wana maambukizi makubwa zaidi kuliko wanaume. Aidha, zinaonyesha kwamba vijana wa umri wa miaka 19 mpaka 24 wanapata maambukizi mapya zaidi kuliko kundi lingine lote. Lakini vile vile kuna kundi maalum ambalo lenyewe liko katika hatari zaidi ya kupata maambukizi. Kwa mfano, wale wanaofanya ngono ya jinsia moja, wale ambao wanajidunga sindano na wale ambao wako kwenye vituo vyetu vya magereza, hao wana maambukizi vile vile makubwa. Na wale wanaofanya biashara ya ngono, hao wana maambukizi makubwa mpaka yanafikia 40%. Na ukijua kwamba wastani wa maambukizi ya nchi ni 5.1%, lakini hawa wanafika mpaka 40%.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameeleza kutofurahishwa na vitendo vya uvuvi wa samaki wachanga na hivyo kuiomba serikali iendelee kutilia mkazo jitihada za kukomesha uvuvi wa samaki wachanga. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema kuwa uvuvi huo unadhoofisha biashara na ubora wa samaki na hivyo ni vyema jamii ikaendelea kuzingatia uvuvi endelevu kwa faida ya wote.
Haifai hatununui hawa. Wakiwa wachanga wakimwagwa hapo mnadani hatununui. Umeona? Kwanza sisi kabla hatujapata sisi, sababu wanamwagwa hadharani, kabla hatujapata sisi wenyewe wanaanza kukamatwa kwanza.
Unaona? Na sisi wenyewe hatuwezi kununua kwa sababu anaonekana hafai. Wewe utanunua kitu ambacho cha shoti. Wewe mwenyewe ukinunua hata mali kuzia rahisi, lakini ukija na hapo unakamatwa.
Inakuwa ni sio mzuri kwa kifupi. Lakini hali inakuwa inafika samaki tunaoa viumbe ni vidogo sana, yani wasiostahili kuvuliwa. Ndio maana hapo kwaga wanakatazaga kuvua samaki.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.